Kwa nawaambia vijiji wa Dodoma, vijana wa Dodoma wasikunje akili zao. Ukikunja akili yako umeifunga, huwezi kuruhusu macho kuona. Na usiporuhusu macho kuona, maana yake mikono haitafanya kazi. Wajitahidi kufanya kazi ambazo ni halali, ambazo tutawapa kipato halali. Kwa hiyo matokeo ya kutokufanya kazi halali, kutaka maisha marahisi rahisi, kupata mahali ambapo hukupanda, ndio matokeo yao, wataishia gerezani. Na mwisho mnaona ndio vijana nguvu kazi tunaitegemea, lakini wameanza uhalifu katika umri mdogo. Matokeo yake hawezi kuendelea na uhalifu mpaka wazeeke. Watafungwa, wataishia jela. Na Mheshimiwa Rais ameshaelekeza waanze kufanya kazi wanaofungwa. Sasa kama wanataka kwenda kufanya kazi ambazo za gereza, wajiandae kwenda. Kwa hiyo tumesema tuna mipango ya muda mrefu ambayo tunaipanga. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ameipanga kuhakikisha wale watoto tunawaondoa kwenye mitaa. Tuna mipango mizuri kuhakikisha kwamba tunatengeneza center, tukishatengeneza center tunawakamata wanakaa kule, tutatafuta kupea elimu, polisi akatoa elimu, magereza akatoa elimu, lakini watafundishwa namna ya kusoma na kuandika na kuhakikisha kwamba wanajitegemea katika maisha yao huko mbeleni. Lakini tutashughulika na wazazi wao tukiwagundua pia tuwashtaki. Sheria namba 21 mwaka 2009 inamtaka kila mzazi kuhakikisha mtoto wake anamsomesha na anampa malazi, mavazi, kuhakikisha kwamba anakuwa katika ulezi mzuri. Wale ambao wanawaacha wanateleza tunawakamata tuwashtaki mahakamani. Sasa gani nataka tuje?
Fungu Mendachi Islami, tunakutana saa 6 kwenye ile geti.
Nataka tuje. Nataka tuje
Saa 6 tunakutana pale kwenye geti la Islami kila siku saa 6 tunakutana pale usiku, tunaanza kutawanyika kwenda kwenye.
leo.
Kwa ukija kwa pale tutakutana.
Nani?